Africans wanatumianga blueprint yenye ilitumiwa kuwa colonize, kujicolonize sasa wewe wenyewe.
Na colonizers. Mm.
Unacheki?
Mm.
We are using, unaona, like kuna ile kitu nasemanga the big man syndrome inasumbuanga the political class na generally I don't know kama ni product ya colonialism, but unapata most of the leaders wanajaribu kuiga ile image ya kusit, kuvaa ile shoe ya the colonialists.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Right. Mm.
Not to fight for their own freedom, but to fight so that they can have that seat. Unacheki?
Have that power, yani.
Have that power.
Mm.
And that is one thing that is killing Africa.
Mm.
It is killing Africa juu sasa you end up, you cannot have that power. You end up being a puppet.
And I think hata ukiangalia kwa most of the leaders wenye wali take over after independence, most of them, they weren't about fighting for the country exactly, because ukiangalia events zenye zilifuata afterwards, starting with our own country.
Yeah. Sometimes unapata tu, unapata ni self-preservation.
Mm.
Self-preservation. Say,
Starting with our own country, vitu zenye zili happen after nini, exactly hiyo sasa, eh.
unacheki. Acha mfuko inaone. And unapata hii kitu, it was a strategy ya kufanya nini, ya kukuwa na ile perceived freedom.
Mm. Mm.
Unacheki, kuna ile real freedom na kuna perceived freedom.
Right. Mm.
Juu what kind of freedom inaambiwa, we want you to be free, but we want you, this is how we want you to behave after you get your freedom.
But hii ndio script. Yeah. Yeah, hii ndio script mnatumia.
Unacheki? And for those pan-Africanists, look at the likes ya watu kama kina Thomas Sankara au wa kitambo, kuna huyu mwingine, kuna this alikuwa president wa Angola pia, was it Angola?
Mm. Lumumba. Mm. Right.
Ule mwenye alifanywangwa vituko.
Pia kina Lumumba. I'm not talking the Kenyan Lumumba.
Unapata, yeah.
The
Unapata, hata even someone like Gaddafi, antasema
Right.
kila mtu anakuanga na weaknesses zake.
Mm.
Hakuna mtu mwenye anakuanga straight.
Hakuna mtu mwenye.